Kwingineko, shirikisho la soka humu nchini FKF limezindua rasmi bodi ya uchaguzi yenye wanachama watano itakayoandaa uchaguzi wa kitaifa wa FKF mwezi Desemba mwaka huu. Bodi hiyo inaongozwa na mwenyekiti Hesbon Owila.
Wanachama hao wa bodi ya uchaguzi walichaguliwa na wajumbe wakati wa mkutano maalum wa FKF ulioandaliwa tarehe 24 mwezi uliopita. Mwenyekiti wa bodi hiyo atakuwa Hesbon Owila ambaye aliahidi kuandaa uchaguzi huru na wa haki.
And I'm confident in the team that you have before you here, because we have sat down, we have understood the whole process, we've known each other, and we are happy that the confidence that was bestowed on us by the NEC and the National Delegates Conference is a confidence that all of us have agreed to take and to see that this process runs to its conclusion.
Wajumbe wengine wa bodi ya uchaguzi ni pamoja na kinara wa chama cha wanahabari wa michezo SJAK James Waindi, Alfred Ng'ang'a, Dan Mule na Maslin Sande ambaye ni katibu mkuu.
So we understand that this moment means so much to the football community in Kenya, to the young kids growing up knowing that football is something that can offer a professional livelihood. We know football represents hope, renewal, and the promise of a thriving economic ecosystem almost everywhere, and an opportunity for football stakeholders to run football in this country presents itself with the unveiling of this board.
Farida Lucia Juma na Robert Akumu Asembo ni wajumbe wa ziada. Bodi hiyo mpya iliyozinduliwa leo sasa itaanza kujitayarisha kuandaa uchaguzi wa kitaifa wa FKF mwezi Disemba mwaka huu. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.